Nakumbuka pia mara ya mwisho kupitia hapa hapa Hot Chamber nilikufahamisha namna ambavyo unaweza kuifikia hii sehemu, lakini pia gharama zake, kila kitu niliweza kukielezea kiundani. So maybe wewe pia una wish kuja na bebi wako hapa mje kupunguza mawazo yenu, lakini pia ni sehemu nzuri kwa ajili ya kupumzika wakati unasubiri mambo mengine ziweze kuendelea. E bana, nafikiri unakumbuka vizuri tu namna ambavyo niliweza kucalculate, lakini pia kwa sababu ni sehemu ambayo mara nyingi hapa inalipiwa kwa dola, so niliweza kukupigia calculation fresh tu ni kwa namna gani unaweza kuilipia hii sehemu, inapatikana sehemu gani, kila kitu nikaweza kukitolea ufafanuzi. Kama haukupata bahati ya kutizama history hii ni time ambapo Kajala alikuwa amekuja hapa, so unaweza ku scroll down pia kupitia kwenye TV yako hii hapa ya Hot Chamber, baadhi ya vipindi ambazo zimepita huko nyuma utakutana na maelezo yangu ya kina juu ya ujio wa hii sehemu, cause ni sehemu fulani ambayo imekuwa sasa hivi ni kivutio kwa watu wengi sana kupunguza mawazo na vitu zingine kibao. Bwana, ni kama leo tu ya bi mkubwa wetu mama yetu Mama Samia imezaa matunda sana sasa hivi, cause mambo ya utalii Tanzania bwana siku hizi yako kasi sana. Unaona hata wasanii wamekuwa wengi sana ambao wanakuja sehemu kama hizi hapa. Kina Hamisa pia tunaona kuna sehemu anaenda, lakini Nandy ameona so kesi bwana, pale pale ambapo Kajala alienda kumchumu twiga, ngoja na mimi nikaonyeshe mauwezo yangu bwana. Niko na jumbe ama maoni, ni vitu gani ambavyo wamezungumza Tanzania baada ya Nandy kuonekana hapa. Kuna watu bwana wanatamani hata angekuwa huyo twiga, kwa sababu huyo twiga ameonekana kama anafaidi sana dada zetu hapa town siku hizi. Unakumbuka ile time ambapo Kajala alikuwa amedrop hapa akawa kama anamkisi hivi twiga. Sasa sio kumchumu mwanangu. Watu wengi mmekuwa mnahisi kama unakuwa unamchumu huyo twiga. Twiga hajuagi kuchumu kabisa, ila unachokifanya kuna hizi misosi ambazo twiga wanakula zinakuwa kwenye hizi vikapu. Kwa hiyo unachukua then unaweka mdomoni kwako and then mnakuwa kama mnalishana fulani hivi. Yani it's not like kukisi kama ambavyo watu wamekuwa wanahisi eti unaenda unamchumu twiga. Bwana, kuna wanangu hapa mmeandika I wish ningekuwa huyo twiga tukakisi. Hatari na nusu hii hapa. Unadhani twiga ana akili kweli ya kuinua mdomo akaja kukukisi ndugu yangu? Hapana, kuna msosi hapo ambao unaweka mdomoni then twiga anakusogelea, mnafanya vitu kama hizo hapo. I think watu wengi mnatamani sana kufika hii sehemu baada ya Nandy sasa hivi kuja hapa. Usiku mmoja wa kulala hapa nilikufahamisha ni pesa kiasi gani. Sasa wewe ndio utajua kama unaweza ukalala hapa kwa mwezi au kwa siku ngapi. By the way, pia kama una wish pia kutamani gharama za hii sehemu na umekuwa mvivu kupitia vipindi vyetu vya Hot Chamber hapa, time yangu ikiniruhusu huku mbele nitakufahamisha ni kila kitu kuhusiana na hii sehemu, lakini I think ni vizuri kama utapitia hapo nyuma utakuwa unanielewa vizuri. That's why nimekuwa nasema kaa karibu na TV yako ya Hot Chamber ili mradi basi na wewe uweze kuenjoy na kufahamu mambo mengi ambayo yanaendelea hapa duniani kwetu. Au vipi vipi bwana? Kupitia hii video clip ya Nandy wanaambiwa nyuma hapo yuko mtu mzima anaitwa Bill Nenga, ndiye mtu ambaye anachukua hii video clip. Cause hata ile ya Harmonize mara kwanza alionekana Kajala peke yake, lakini baadaye tukaja kumuona Makonde akiwa pembeni. Hizi picha za Harmonize zimeonekana mwishoni sana baada ya tukio kumalizika. Kwa hiyo hapa ni kwamba Nandy kaenda na mwenza wake, kwa hiyo mnaenda kupumzika, unajua zile bwana, mshatafuta sana pesa. Sasa hivi kingine ambacho tunatakiwa kukifahamu pia kuhusiana na ujio wa Nandy hapa mahali. Nandy sasa hivi bwana, kiukweli tunasema maji yapo mwishoni kabisa, ni ile ndo ashachemka, kwa hiyo unatakiwa kutia ubwabwa tu, yani kitu kishaiva iki hapa. Anahitaji mapumziko mengi sana. Juzi kati tuliona alikuwa anafanya show yake akiwa na ujauzito wake, kitu ambacho watu wengi walisema kwamba imeonekana inampa shida pia kuimba ama kucheza. Though amekuwa anaficha sana ujauzito wake, lakini sio kweli. Sasa hivi bwana, vitu viko hadharani. Mara mwisho nakumbuka Nandy alisema kunenepa kwake ni maisha tu, sio mimba wala nini, lakini sio kweli bwana, embu si watu wazima hivi Nandy bana, sawa. So amekuja kupumzika huku, lakini pia anasapoti utalii wa TZA, inapendeza kabisa. Kwa ndio hivi ambavyo ukiona unawishi pia kuja kwenda sehemu kama hizi hapa, na hizi ndio maana wasanii wengi huwa wanapewa ubalozi. So nafikiri ni muda ambao wizara yetu ya utalii inatakiwa kujiongeza, kutumia jicho la pili kualika wasanii wetu wa hawa sehemu tofauti tofauti, cause wanapoenda si tunaona then tuna wish na tunakuja kufika pia. Au vipi vipi mtazamaji? Au sijaupiga mwingi kwenye hili hapa hili? Mimi nafikiri ifike sehemu wizara yetu bwana ifumbue macho. Huu ni muda ambao inatakiwa iweze kujiongeza kutumia wasanii kufanya hizi mambo za ubalozi wa kitalii. Watu wengi wanafuatilia sana watalii, cause mara mwisho pia nakumbuka Mbosso Khan baada ya kufanya video yake ile pale Shutia Makela huko, akaonyesha mabichi, akaonyesha maua yale pale. Ndugu yangu Makrega akaja kufunguka kwamba wasanii wengi wa nje walimtafuta sana juu ya ile video ya Mbosso, wakatamani pia kufika hiyo sehemu ambayo Mbosso Khan alikuwa ameshutia ile video yake. Kwa hiyo utagundua kwamba wasanii jambo wanalolifanya huwa linaenda viral sana. So hapa wizara yetu ni yenyewe hapa kuamua kufumbua macho, kama ambavyo mnaona leo Nandy ameenda hapa, lakini alianza Kajala, na tunachokisubiri pia kwa Nandy ni hiki ambacho mimi nimeweza kuzungumza kwamba dada yetu bwana sasa hivi anahitaji mapumziko sana, kwa sababu muda wowote kinaweza kutokea chochote. Sijui unanielewa? Kwani nasema hivi, yani muda wowote kinaweza kutokea chochote, kozi hawataki kutuambia mimba hii ila miezi mingapi. Unajua nini? Mimi ni kazeni wako naitwa Samba. Nafikiri kwa leo inatosha sana. As I told you before, pia kama unatamani kufahamu gharama za hii press, I will be back here na nitakufahamisha kiundani zaidi. Niite Samba, kazeni wako hapa. Hii hapa ni Hot Chamber.